Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Filipo Mwakipesile, mimi ni meneja biashara wa kanda hii ya Magharibi. Leo hii tuko katika viwanja vya Nane Nane hapa Ipuli Tabora, tukionyesha ubora na matumizi ya bidhaa zetu za Yara Tanzania. Yara Tanzania tumekuwepo Tanzania kwa miaka karibu takribani 20 sasa. Huu ni mwaka wetu wa 20 toka tumekuwepo hapa Tanzania. Tuna bidhaa mbalimbali kwa mazao tofauti tofauti. Hapa mbele yenu kwa mfano, mnaona tuna bidhaa ambazo zimeweza kuzalisha zao la kitunguu. Hapa tumezalisha kutumia bidhaa yetu inaitwa YaraMila Otesha wakati wa kupandia, tukakuzia na YaraMila Wina, lakini kuna kibao hiki unaona hapa kimeandikwa YaraMila Otesha, Yara River Nitrabor. Yara River Nitrabor ni mbolea ambayo tunaitumia kitunguu kinapoenda kukomaa kwa ajili ya ubora. Hii ni mbolea mahususi kwa ajili ya kuleta ubora wa kitunguu. Lakini pia tuna mbolea hapa nyuma yangu unaona kuna zao la kabichi. Kabichi ni zao muhimu sana kwa wakulima na wadogo, na ukizingatia Yara tumejikita katika kuonyesha na kuhudumia wakulima wadogo wadogo ambao katika maonesho haya ni asilimia takribani zaidi ya 80 waliopo hapa. Kwa hiyo zao la kabichi ni zao ambalo tuna bidhaa inayotumika kuzalisha kabichi kama unavyoiona ni kabichi imejaa, ina uzito na hii inampa tija mkulima hata akienda sokoni. Ni bidhaa gani tunayoitumia hapa? Tunazalisha kwa kutumia mbolea yetu mpya inaitwa Yararega. Hii ni mbolea mahususi kwa kilimo cha matone, lakini kwa mkulima mdogo, kwa sababu tumemlenga mkulima mdogo, anaweza akaitumia Yararega kuweka moja kwa moja kwenye zao kwenye ardhi. Kwa hiyo inatumika kwa njia zote, kwa njia ya matone, lakini pia kwa kuweka kwenye ardhi. Kwa hiyo ni bidhaa nzuri, lakini pia tuna bidhaa nyingine ya maji. Hii hapa ni bidhaa nzuri sana kwa ajili ya maji kunyunyiza kwenye majani, inaitwa Yaravita Crop Boost. Kwa hiyo Yaravita Crop Boost inatumika katika hatua za awali za mmea, mmea ukiwa mdogo, kwa sababu ina kirutubisho kikubwa cha phosphorus, yenyewe inasaidia sana kutengeneza mmea ukiwa katika hatua za awali. Pia unaona zao kama pilipili hoho ilivyopendeza, ni hiyo hiyo Yararega imetumika, na unaona kwa namna gani mkulima mdogo anaweza akapata tija kutokana na kutumia mbolea zetu zilizo bora. Upande wa huku utaona kuna mahindi. Mahindi tunajua ni zao kubwa la wakulima wadogo. Wakulima wadogo wengi nchi hii, zao kubwa la chakula ni mahindi. Kwa hiyo mahindi tuna bidhaa nzuri sana kwa ajili ya kuzalisha mahindi. Mkulima atazalisha katika eneo dogo kwa ufanisi, atapata mazao mengi kutokana na aina ya mbegu. Mbolea za Yara zinakuhakikishia kiwango kikubwa cha uzalishaji kutokana na mbegu aliyoitumia. Kwa hiyo mbolea yetu ya kupandia mkulima ili aweze kupata mazao bora na mazao mengi katika eneo lake la aliyolima, atatumia mbolea ya kupandia inaitwa YaraMila Otesha, lakini pia anakuja kukuzia na mbolea yetu inaitwa Yaravera Amidas. Yaravera Amidas ni mbolea ya kuzia na imekuwa ikiwaletea tija kubwa sana wakulima wetu wadogo. Wakulima wameshuhudia katika eneo dogo la eka 1 mkulima akitumia bidhaa zetu za YaraMila Otesha akakuzia na Yaravera Amidas, lakini pia akatumia hii mbolea ya maji katika hatua za awali za mmea, ana uhakika wa kupata magunia si chini ya magunia 20 hadi 30, na kama hali ya hewa ni nzuri, basi mkulima kuna uwezekano mkubwa akapata hadi gunia 35 mpaka 40 katika ekari. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahamasisha katika maonesho haya. Tunaomba sana wakulima waweze kutembelea eneo letu, vipando vyetu katika, wajifunze namna gani wanaweza kupata tija ya kutumia mbolea zetu katika mazao yao mbalimbali.
Kwa majina naitwa Jafari Juma Manyata, ni mkazi wa Kalumwa, kata ya Uyui, Tabora mjini hapa. Nimekuwa mzoefu na bidhaa zinazotoka katika kampuni la Yara.
Zimenipa mafanikio makubwa sana, hivyo sikuwa na sababu ya kuendelea na makampuni mengine ambayo yasiyokuwa na ubora. Nimepata mafanikio makubwa sana kutokana na bidhaa za kampuni la Yara. Mapato makubwa upande wa kilimo, mahindi ya kutosha, mpunga wa kutosha na hata kilimo cha umwagiliaji pia kimenipa mafanikio makubwa. Natoa ushauri kwa wakulima wenzangu wasibabaike na makampuni mengine, waje katika kampuni hii ya Yara, itawapa mafanikio makubwa kama nilivyoyapata mafanikio mimi.
Mpaka sasa kampuni ya Yara Tanzania sasa kwa ukanda wetu wa magharibi tumeweza kuwafikia wakulima takriban ya zaidi ya milioni 4 katika ukanda huu wetu wa magharibi toka kampuni ilipoanza, na ndiyo maana matumizi ya mbolea zetu za Yara kwa ukanda huu yamekuwa makubwa sana, ukianzia zao la tumbaku, ukaja zao la mahindi, zao la mpunga, lakini na mazao ya mboga mboga na matunda. Kwa mfano kwa kipindi kama hiki ukanda huu wetu umeanza kuwa ni wazalishaji wakubwa sana wa zao la tikiti maji, na moja ya sababu za uzalishaji mzuri wa zao la tikiti kwa maana ya ukubwa na ubora, chanzo kikubwa ikiwa ni mbolea zetu ambazo tumeweza kuwatembelea wakulima mbalimbali, tumewafikia wakulima zaidi ya 200,000 wa zao la tikiti, lakini pia na mboga mboga na matunda ambao wameweza kuchukua hii teknolojia mpya ya mbolea zetu katika mazao haya ya mboga mboga na matunda, hususan tikiti maji, na zimekuwa zikiwasaidia sana, wanapata tikiti kubwa, lakini wateja wao wamekuwa wakisifia tikiti za ukanda huu wa magharibi kuwa ni tamu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha namna gani mbolea zetu zinavyoweza kuleta tija kwa mkulima.
Majina naitwa Peter Maziki Kadutu, natokea kijiji cha Ichemba. Nanunua mbolea hizi kwa sababu zina tija na zinatupa mazao mazuri, kwa sababu tunapozitumia tunapata mazao mazuri na mbegu ni bora.
Kwa hiyo pia unaweza ukaona mahindi upande huu pia ambao tunafanya kwa vitendo hapa kuwaonesha wakulima namna gani mbolea zetu za Yara zinazoweza kuwapa tija. Ukiangalia mahindi haya mahindi yameweka mawili katika hizi mahindi mawili ambayo ni makubwa yote, sio kuwa eti moja ni kubwa lingine dogo, yote ni makubwa, na hii yote ni lishe. Lishe linganifu ya mmea ndio inaleta matokeo haya. Hii ndio siri ya mafanikio kwa wakulima hasa wa mahindi wanaotumia mbolea zetu za Yara.
Naitwa jina Juma Selemani Wande, natokea wilaya ya Sikonge na kijiji cha Mole. Mimi mbolea hii ya Yara nimekuwa na uzoefu wa kutumia miaka karibuni 15 zilizopita. Nimekuwa na mafanikio makubwa, imeniletea ufanisi ambao njaa kwangu inakuwa si rahisi kuipata kwa sababu mazao yake huwa yenye ubora mkubwa. Kwa hiyo nimeipenda kwa miaka mingi, kwa hiyo na naendelea kuitumia, na pia na washauri wenzangu wasioitumia mbolea hii waitumie ili waone mafanikio yanayokuwepo kwa kilimo, hasa hasa mahindi, pia hata tumbaku, kulingana tu kwenye tumbaku imefungiwa kwenye miaka hii miwili, ila nilikuwa nikiitumia kuanzia mahindi, kuanzia tu kwenye tumbaku pia.
Sawa. Kwa hiyo pamoja na matumizi haya sasa, namna gani tunawafikia wakulima pamoja na kutoa elimu kama nilivyosema, tumeshawafikia zaidi ya wakulima milioni 4 katika kanda yetu ya magharibi, lakini licha ya kuwafikia tunawawezesha upatikanaji wa mbolea mpaka kijijini. Kwa namna gani? Sisi mfumo wetu ni wa mawakala, kuna mawakala wakubwa na mawakala wadogo. Kwa hiyo mawakala wakubwa wako sehemu za mjini ambao wao wanapata mzigo kwa wingi, lakini pia wanawasambazia mawakala wadogo kwenda kijijini ambao wanawauzia wakulima. Na kwa hakika tunaishukuru serikali toka mwaka 2022 ilipoanzisha mfumo wa ruzuku wakulima wameweza kufaidika sana na ruzuku. Kwa hiyo kwa mfumo huo huo wakulima wanapata mbolea kwa ruzuku kwa wale wa mijini wanapata kupitia kwa mawakala wetu wakubwa, lakini kwa wale wa vijijini wanapata mbolea za ruzuku kupitia kwa mawakala wetu wadogo. Kwa hiyo imewarahisishia wakulima kuto kusafiri mwendo mrefu kuja mjini kufuata mfuko mmoja wa mbolea au mifuko miwili. Wanapata hii huduma Ya mbolea za Yara huko huko waliko vijijini. Wito wangu kwa wakulima hasa wadogo waendelee kuzingatia kanuni bora za kilimo kwa maana ya kutumia mbolea bora ambazo zitawapa matokeo yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo tunawahamasisha wakulima kupitia kampuni ya Yara waendelee kuwatembelea mawakala wetu walioko mjini, walioko vijijini, wapate huduma za mbolea za Yara ambazo zinapatikana kwa mawakala wetu wote, na waweze kuongeza tija kwenye mazao yao watakayo ya lima. Sasa unaona zao hili la alizeti lilivyo pata mbolea za Yara na lilivyo bora. Kwa hiyo kwa kupitia hapa mkulima akipata mazao mazuri haya kwa kutumia mbolea za Yara anaongeza thamani ya zao katika mnyororo wake, katika mnyororo wa thamani anaongeza thamani ya zao lake. Kwa maana ipi? Akipata mazao mengi na bora, ina maana atauza kwa faida kama ni mbegu, lakini hata kama ni yeye, ina maana kama anataka aongeze thamani katika ule mnyororo wa thamani, anaongeza, atakamua hii mbegu ya alizeti ambayo ni bora, itakuwa na mafuta ya kutosha kwa sababu ya mbolea alizozitumia, lakini atapata mafuta mengi kwa maana hiyo, lakini pia atapata mashudu kwa ajili ya mifuko. Kwa hiyo katika ule mnyororo wa thamani unaona namna gani atapata mashudu mengi, atapata mafuta mengi. Kwa hiyo mnyororo wa thamani kwa namna hiyo unaboreshwa kwa kupitia hizi mbolea zetu. Kwa hiyo tunawahimiza wakulima waendelee kutumia mbolea zetu, zitawapa tija katika mnyororo wa thamani mzima.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.